We have the advantage of having the same coach, the same
Tuna faida ya kuwa na kocha yule yule na benchi la ufundi lile lile, lakini pia tuna wachezaji wapya wengi sana. Tumekuwa tukijitahidi kuwaingiza vizuri kwenye mfumo wa timu wakati wa maandalizi ya msimu huu. Ni swala la elimu kwanza, namna tunavyocheza, alafu jinsi wachezaji wapya wanavyoweza kuingia kwenye mfumo huo. Kwa sasa tumekuwa pamoja kama kikundi kwa mazoezi matatu ama manne tangu baadhi ya wachezaji waliporudi kutoka CHAN na wengine kutoka mapumziko ya mechi za kimataifa za FIFA. Hivyo tumepata nafasi chache za kuanza kuunganisha. Ndiyo, bado wanahitaji kuzoea jinsi tunavyocheza na jinsi tunavyoendesha mambo. Kwa maoni yangu, shinikizo kubwa liko upande wa Yanga. Yanga wana benchi jipya la ufundi, lakini kumbuka msimu uliopita walichukua makombe yote wakiwa na makocha watatu tofauti. Kwa hiyo sasa shinikizo lipo kwao. Wao wana kocha mpya, lakini wachezaji ni wale wale, na wachezaji hao tayari wana uzoefu wa mechi ya dabi, wanajua cha kutarajia. Ndiyo maana nasema jibu langu ni ndio na hapana kwa upande mmoja. Wachezaji wapya wetu wanakuja kwa msisimko, nguvu mpya na hamasa ya kucheza dabi yao ya kwanza, lakini kwa upande mwingine huenda hawajui ukubwa wa mechi ya dabi. Hivyo tunajaribu kuchanganya, tunatumia baadhi ya wachezaji wenye uzoefu wa dabi na kwenye nafasi muhimu tunaweka wapya ili wapate mechi yao ya kwanza. Mimi sijali sana kwamba tuna wachezaji wapya 30 msimu huu, wanapaswa kujifunza na kuzoea. Tuna mwendelezo katika benchi la ufundi, tuna mwendelezo katika wachezaji wa msingi waliobaki, na hivi sasa tuna uti wa mgongo imara sana wa timu, na mara ukishajenga juu ya uti huo unapata faida kubwa kuelekea kwenye mechi kubwa kama hii. Kwa kweli tupo tayari kwa mchezo.
I think that gives us a good advantage to go into this match and we're quite ready for this match.